Swala la ukosefu wa hatimiliki miongoni mwa wakazi wa jamii ya Wabajuni waliohamishwa maeneo yao kufuatia vita vya shifta kaunti ya Lamu imepelekea wakaazi hao kusalia wakimbizi wa ndani tangu mwaka 1964.
Zaidi ya wakazi 20,000 kutoka kijiji kilichoko mpakani mwa Kenya na Somalia, kaunti ya Lamu Ishakani, kuelekea Kiunga Mkokoni hadi kufika eneo hili, wakazi hawa wamekuwa wakiishi pasi kuwa na hati miliki. Maeneo haya yaliweza kushambuliwa na vita vya shifta 1964 kabla wenyeji kuhamishwa na kusalia kuwa maskota.
Na sisi tunajua kwamba moja katika matatizo ni historical injustice ambao sisi tulitolewa katika miji yetu 1964. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo kwamba tumekuja hapa ili tuone kesho kwamba sisi tutakuwa na kizazi gani ambao Wabajuni na Waboni ambao watakuwa na maisha. Na tunaona hivi sasa miradi mikubwa mikubwa inaoangaziwa katika Lamu County, na wakati ardhi zetu zimekuwa zimetoweka katika mikononi mwetu kama Wabajuni na makabila mengine.
Sisi Mabajuni tuna kilio cha ndani ya nchi yetu Kenya, ndio wakimbizi wa kwanza kuvundiwa miji na kuwa IDP wa mwanzo kabisa Kenya hajapatikana IDP ni sisi. Miji yetu ikavunjwa, na wakati wa mkoloni tulikuwa miji yetu haiwezi kuvunjika, Shifta hakuweza kufanya lolote. Rais mwenda zake Kenyatta alipopata uhuru Kenya hii, miji yetu ndio ikaanza kuvundwa.
Wengi wamekuwa wanaumia katika umaskini, katika kujiendeleza kiuchumi, katika masomo, elimu na shughuli nyinginezo. Na kwa sababu walitolewa, si kupenda kwao, walitolewa. Hali ya maendeleo imeshindikana kwa sababu hawawezi kujiendeleza, hawana title deeds. Pengine title deeds zile zinaweza kuwasaidia kutafuta mikopo hapa na pale ya kujiendeleza kiuchumi na mambo mengine.
Na kutokana na ripoti ambazo zilitolewa na TJRC, kulitoka ripoti ambayo inasisitiza kwamba wakaazi wa Lamu wapewe kipaumbele katika resettlement, na hiyo haijawezekana kukua.
Serikali kuu na county government nataka ishirikiane, mtu wa Lamu apate haki yake, haswa Mbajuni.
Wakazi hawa kwa sasa wamesalia kuwa maskini huku wakikosa kujiendeleza kwani hawana ardhi za kujimudu, huku wakitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Lamu kuingilia kati na kushirikiana na serikali ya kitaifa ili waweze kupata hati za mashamba waweze kujitegemea. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.